Zikiwa zimebaki siku 3 kabla ya kufikia tarehe ya mwisho ya kutekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutatua uhaba wa madawati nchini, mkoa wa Mtwara umeendelea kupokea msaada wa madawati kutoka kwa wadau mbalimbali. Mwandishi wetu Martin Ngulumbi anayo taarifa kamili kutoka Mtwara.
Ni baadhi ya vijana mkoani Mtwara ambao wamepata mafunzo katika fani mbalimbali kupitia mradi wa Youth Economic.
Wakati wa kupokea madawati 60 yanayokabidhiwa na Jumuiya ya Mpango wa Maendeleo wa Kusini Mashariki SEDO, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema mpaka kufikia Juni 30 ambayo ndiyo siku ya mwisho kutekeleza agizo hilo, mkoa wake utakuwa umekamilisha kwa 100%, huku akiwapongeza wadau, wananchi na viongozi wa halmashauri zake.
Kwa hiyo nafarijika kusema kwamba tunakaribia mwisho na mwisho wetu ni tarehe 30 mwezi wa 6. Sina hofu kusema kwamba tutakuwa tumetekeleza agizo hili kwa 100%, na nimeona kuna baadhi ya halmashauri wana ziada, kwa hiyo tutavuka lengo kwa 100% na zaidi. Hongereni wana Mtwara. Lakini katika harakati hizi, ndugu zangu, tulikuwa tunatafutana wapi walipo wenzetu, na ndipo katika kundi moja muhimu ambao wamekuwa wakinishirikisha katika shughuli zao mbalimbali ni hawa jumuiya wanaSEDO. Watu hawa wametawanyika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wako wengi kweli kweli, wasomi waliobobea na wana kazi nzuri kweli wanazifanya. Kwa hiyo mimi tulitafutana, tukaambiana changamoto hii, wakatuunga mkono, wakasema kwamba watatusaidia sisi na wenzetu wa Lindi. Kwa Mtwara tutapokea madawati kutoka kwao 60.
Kiongozi wa jumuiya hiyo ambayo inaundwa na wanafunzi wa vyuo vikuu wa miaka ya nyuma, Duncan Bushiri, amesema madawati waliokabidhi yana thamani ya shilingi milioni 3.5, huku wajumbe wa jumuiya hiyo wakitoa wito kwa wadau wengine kuguswa na suala hilo kwa maslahi ya mkoa.
Na majukumu makubwa ya SEDO ni kufanya kazi na jamii, kufanya kazi za kijamii hasa katika maeneo hayo ambayo yanagusa jamii, hususani masuala ya elimu. Na ilianza siku za nyuma kidogo na bado tunaendelea kama ambavyo nimeongea pale mwanzo. Swala la madawati lilitugusa sisi kama SEDO. Kwa hiyo tukaona tufanye juhudi zetu ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa DC na wengineo katika ngazi mbalimbali za mamlaka. Lakini pia kutokana na kile ambacho tumekipata, basi tulipata madawati 35 ambayo haya tumeshakabidhi leo. Alafu pia kuna madawati mengine yanatengenezwa kule Lindi na yenyewe pia tunategemea tutakwenda kukabidhi kule.
Lakini kikubwa zaidi ni kujitoa, kwa sababu sisi ni watu tu mbalimbali ambao tumemaliza vyuo miaka ya nyuma, tumeajiriwa sehemu mbalimbali, tunafanya kazi. Kwa hiyo tumeguswa na hili zoezi la kuchangia madawati, tukiunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa Rais Magufuli, pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, lakini pia na mkuu wa mkoa wa Lindi. Kwa hiyo pia nihamasishe watu wengine, vijana wengine ambao wamemaliza vyuo, ambao wanafanya kazi, wanatoka katika mikoa ya Lindi na Mtwara, waweze kuchangia. Dawati moja wanakaa wanafunzi watatu, kwa hiyo ukitoa madawati matatu manake wamesaidia tayari wanafunzi 9. Kutoa sio lazima upate kiasi kikubwa sana, kutoa ni moyo.
Kwa hiyo sasa ni fursa kwetu wanakusini sasa kujumuika kwa pamoja tuweze kusapoti maendeleo ya nyumbani. Kama tunavyojua kusini ni mimi na wewe. Mtu wa nje ya kusini hawezi kuja kujenga kusini. Kila mtu atajenga kwao. Kwa hiyo sasa nikawa nilihimiza hilo. Ndani ya SEDO kuna watu wa Chadema, kuna watu wa Kafu, ili mradi tu sisi tunachoangalia ni maendeleo ya kusini. Na hatuchagui wilaya. Wilaya zote tutapita kulingana na uhitaji wa jambo husika.
Jumuiya hiyo itakabidhi madawati mengine wilaya ya Masasi na mkoa wa Lindi kabla ya kufikia tarehe ya mwisho ya utekelezaji wa zoezi hilo, huku miongoni mwa halmashauri ambazo zimekamilisha kwa 100% ni pamoja na halmashauri ya mji wa Nanyamba iliyopo wilayani Mtwara.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.